إنما الأعمال بالنيات.
Watoto mpo? Kitendawili. Nini maana ya ulawiti? Nini maana ya ulawiti? Nini maana ya ulawiti? Amesema ulawiti ni kuingiliana kwenye mwili. Mwingine amesema ulawiti ni kuingiliana kinyume na maumbile. Maumbile yapi? Ulawiti ni nini? Mwenye njano? Mnasikiliza eh? Maana ya ulawiti eh? Ehe.
Naomba sitaki kelele, sikilizeni.
Ehe, umesema jinsia gani hiyo? Au ya kike. Amesema mmoja akasema ulawiti ni kuingiliana kinyume na nini? Watoto mpo hampo? Hampendi ulawiti, mnapenda ulawiti? Hatupendi nini? Hatutaki nini? Ulawiti ni nini? Amesema ulawiti ni kufanya tendo la kuingiliana jinsia moja, na huyu akasema ni kufanya kinyume na maumbile. Na kinyume na maumbile ya ulawiti ni kitendo kinachofanya mwanaume na nani? Na mwanaume. Sisi ni wanaume, ni wanawake?
Wanaume.
Semeni kwa mabavu, sisi ni wanaume. Sisi ni watawala. Sisi ni waja wa Allah. Ulawiti hapana, utatupeleka motoni. Nani anataka leo hii afanyiwe hicho kitendo cha wanaume na wanaume? Anyoshe mkono. Nyosha mkono, unaipenda ulawiti, nyosha mkono.
Hebu kaeni mtulie. Kaeni mtulie, tulieni, tulieni, mtulie.
Wote hampendi ulawiti eh? Ndio. Nani atuambie nani amemuona anafanya ulawiti? Anyoshe mkono. Amemuona shule, kamuona nyumbani, kamuona madrasa, kamuona kwa jirani, kamuona kwa shangazi, kamuona kwa mjomba, akifanya ama akifanyiwa ulawiti. Nani atuambie? Hamjaona? Hamjasikia? Umesikia wapi? Hamjaona. Mmesikia eh? Hamjaona eh? Tunawaambia hivi, wamesema wale wabaya hivi, wale Waislamu wanaopenda kwenda peponi tutawafuata huko huko walipo, tuwafanyie ulawiti, waende wote motoni. Mmesikia nia yao hao wabaya eh? Tena wamesema watawafuata watoto wadogo wa Kiislamu wawafanyie hilo tendo vya ulawiti ili mwisho waende wapi? Waende wapi? Wanawatafuta nyie watu wabaya wawafanyie hivyo vitendo kwa kuwadanganya, kwa kuwarubuni, mwisho wa siku mwende wapi? Amesema shehe, kaumu Lutu walifanywaje? Kaumu Lutu walifanywaje? Waliangamizwa, sio eh? Waislamu tunasema ulawiti. Waislamu tunasema ulawiti. Nani atuonyeshe?
Namna ulawiti unavyofanywa.
Si wanasema hawajaona.
Tuonyesheni. Nani anajua? Kwa hiyo hatujui eh? Haya sasa. Kwa hiyo kama hatujui, tuendelee kufanyaje? Kutojua. Tusijue kabisa. Sawa eh? Nani anaweza kukufanyia ulawiti? Nani unahisi anaweza kukufanyia ulawiti?
Nyosha mkono.
Nyosha mkono. Nani unahisi anaweza akakufanyia ulawiti? Nyosha mkono. Nyosha mkono. Ehe. Nani anaweza kumfanyia mtoto wa Kiislamu ulawiti? Nyosha mkono. Nani? Amesema nani?
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Watoto, hebu nyamazeni basi msikie. Nyamazeni, nyamazeni, mbona mnafanya fujo?
Mtu ambaye anaweza kukufanyia ulawiti, we mtoto wa kiume, ni ndugu yako ile wa karibu ambaye unaweza ukalazimishwa kwenda kulala naye.
Mashallah. Amesema hivi, mtu ambaye anaweza kufanyia ulawiti wewe mtoto wa kiume ni mtu yoyote yule wa karibu wa nyumbani ambaye unaweza ukaambiwa ukalale naye chumbani. Mmemuona huyo? Yule ambaye mgeni amekuja nyumbani, ukaambiwa kalale na mgeni chumbani, kumbe tabia zake ni mbaya, anaweza kafanya nini? Anaweza kukufanyia nini? Ndio maana tukasema ujifunike shuka, tusijifunike shuka. Tusijifunike shuka. Mwingine anaweza kutufanyia ulawiti ni nani? Ehe.
Wewe, kaa chini, kaa chini, kaa chini. Nyinyi hapa mnataka nini?
Wa alaikum salam. Mwanafunzi. Kumbe mwanafunzi mwenzio wa kweli darasani kwenu, wa shuleni kwenu, uenda naye darasani, mkaenda kula wote, mkaenda chooni wote, anaweza akakufanyia nini? Ndio maana wakasema usiruhusu yoyote kukuona sehemu zako za siri. Kumbe mgeni nyumbani anaweza kufanyia ulawiti. Rafiki yako shule anaweza kufanyia nini? Huyo rafiki yako wa shule ni mwanamke, mwanaume? Kwa hiyo ulawiti ni mwanaume na nani? Sawa eh? Mwingine anaweza kufanyia ulawiti ni nani? Mwingine anaweza kufanyia ulawiti ni nani? Ni ndugu yako eh? Amesema mwingine ni ndugu zetu tulionao nyumbani, wajomba zetu, kaka zetu, na wengine hapo nyumbani ndugu zetu na kina nani hapo? Kuna wajomba, kuna kaka na wengine. Taja nani mwingine? Watoto. Watoto eh. Baba akisema hivi, baba akisema hivi, vua nguo zako hapa, mimi ni baba yako nikufanyie, utakubali utakataa? Baba yako huyo, huyo ni baba yako, utakubali utakataa? Baba yako huyo, utakubali utakataa? Takbir! Akija mjomba nyumbani kakuletea na zawadi ya kanzu, mama akwambia kalale na mjomba, Akwambia nikufanyie, nitakuletea kazi nyingine, unakubali unakataa? Tutakubali, tutakataa? Akija kaka yako akakwambia ukisema nitakuua, ukisema nitakukata kisu, ukisema nitakuchinja, kubali nikufanyie, utakubali utakataa? Atakuua huyo, atakuua kaka yako huyo.
Bora niue kuliko kufanyia matendo ya ulawiti.
Watoto wangu hawawezi kutuua, hawawezi kutuua. Allah atatulinda. Watoto wetu msikubali, Allah atatulinda. Mmesikia eh? Hakuna kutoa nafsi ila Allah ameruhusu. Wakiwafanyia hivyo mkakubali, mtapata adhabu za Allah. Msikubali. Mmesikia watoto wetu? Nani mwingine anaweza kufanyia ulawiti mkasema ni kaka, ni mjomba, ni mwanafunzi? Mwalimu anaweza hawezi? Ukisema atakufukuza shule mwalimu, utasema usemi? Aha, tunasomaga madrasa eh? Ustazi ni mtu wa Allah huyo. Akikufanyia ustazi utaenda peponi. Ustazi akikufanyia ulawiti utaenda peponi. Ustazi akikufanyia ukubali. Watoto mpo? Wamesema hivi kwa sababu Waislamu waliumba kutawala hii dunia na Waislamu wanaisoma dini yao sawa sawa, tutawadanganya, tutawaambia uongo, tutawashawishi Waislamu wakubali kufanya vitendo vya ulawiti, ala wakasirikia hao Waislamu au waangamize wote. Mmewasikia hao wabaya eh? Wamesema kwa sababu Waislamu ala amesema mtatawala hii dunia, nyie mtaipata pepo mkimwabudu huyo Mola wenu, wawaletee hivyo vitendo vya kaumu ya Lutu, ala tukasirikie wote tuwe wanawake, wote tusitawale, ili ala tupe huo moto, wao waweze kuwa ni washindi. Semeni hivi, ala anasema aliyemuongoza atapata wa kumpoteza. Na nyie watoto wa Kiislamu, Allah kashawapendeni sana nyie, kawaombani Waislamu, asipatikane yote wa kufanya nini? Wa kuwapoteza. Mmesikia wengine eti watoto wa kiume wanaambiwa hivi, kama kwenu hamli wanakupeni pesa mkale, alafu ukubali huyo mtu wewe umfanyie hicho kitendo. Wapo shuleni ama hawapo? Wanasemaje? Wanawaambiaje ili mwafanyie? Wanakwambiaje? Wanawaambiaje? Wanasema alafu anasema sema sasa eh? Ehe. Ehe. Ah. Huyu akasema wale wabaya wanasema twende tupite njia ya huku. Ukienda njia ya huku anakuambia umfanyie kitendo kibaya. Eti watoto wangu wa Kiislamu niwaulize, kufanyiwa ni vibaya, na wewe ukifanya je? Kufanyiwa sehemu zako hizi za nyuma za siri ni vibaya, si ndio eh? Na wewe ukimfanyia mwingine je? Au ni vizuri? Mfanyaji na mfanywaji wote ni waovu, si ndio eh?
Watoto! Watoto! Ehe, mmesikia? Mmesikia watu ambao ni hatarishi wanaweza wakakufanyia hichi kitendo? Mmewaelewa? Ehe, tumeambiwa ndugu wanaokuja.
Nyumbani, si ndivyo? Sasa ndugu akija nyumbani, mama akikwambia nenda kalale na mjomba, mwambie mama, unaniambia nikalale na mjomba, umenihakikishia usalama wangu? Muwaulize kina mama, mama, unaniambia nikalale na mjomba, umenihakikishia usalama wangu? Muulize mama hilo swali. Mkiambiwa mkalale na ndugu, utauliza swali gani? Ehe, hebu semeni kwa pamoja. Mama, umenihakikishia usalama wangu? Naam, jingine ambalo mmeambiwa kaka zenu, ambao mko nao pale nyumbani, jinsi gani ya kujilinda na wao. Kumbukeni tulisema private party, si ndivyo?
Ndio.
Hata kaka haruhusiwi kuziona wala kuzi. Ukiona anataka kuziona unamwambia nani? Haya, tumeambiwa hata baba, hata mwalimu, hata nani, tujilinde. Tufanyeje? Tufanyeje? Lakini tumetaja hapa sehemu ambazo haya mambo yanafanyika. Sehemu hizo ni gani? Ehe, Arifi niambie sehemu gani? Sehemu gani haya mambo yanafanyika? Eti wewe umesikia sehemu gani tumeambia? Ehe, wapi? Vichochoroni. Wapi tena? Kuanzia leo. Ehe, wapi? Chooni. Wapi? Kuanzia leo tumesema ehe, wapi? Chooni. Ni marufuku kuingia chooni wawili wawili, tunaendelea kusisitiza. Ni marufuku kupita njia za vichochoroni. Sawa sawa. Tumesema ni marufuku kupita njia za, lakini la mwisho ni kutoa taarifa. Ukiona tu mtu amekushikashika, yani ameanza tu kushika, sema. Sawa sawa. Sema. Sawa sawa. Mimi nataka kuwaeleza mambo haya matatu. Tumeambiwa hapa kwamba sisi ni jinsia gani? Watoto, hebu niambieni, Mungu amewaumba jinsia gani? Je, mnafurahia kuwa wanaume? Sema sisi ni wanaume. Sisi ni wanaume. Wanaume wa Kiislamu. Allah ametuumba kuwa wanaume. Tutabaki kuwa wanaume. Haya, tumesema tunataka familia salama, familia salama, jamii salama, familia salama, jamii salama. Ili tuwe na familia salama na jamii salama, hatutaki nini? Semeni, hatutaki nini? Kwa hiyo kwanza sisi tunajitambua kwamba sisi ni Waislamu, hatutaki masuala ya nini? Na hatutaki masuala ya ulawiti. Kwa kutumia mbinu gani za kujilinda, si ndivyo? Tunajilindaje? Tunajilindaje watoto? Ehe, wewe unajilindaje? Kuripoti, si ndivyo? Ni mwingine wewe unajilindaje? Sawa. Sasa mimi leo nataka kukufundisha namna ya kujilinda. Namna ya kwanza ya kujilinda, jiepushe na marafiki unaohisi wanafanya haya matendo. Jambo la kwanza nini? Kujiepusha na nani? Marafiki wabaya, si ndivyo? Nani ana rafiki yake mbaya hapa? Nyoshe mkono amseme. Nani ana rafiki yake? Wewe rafiki yako ni mbaya? Unamjua? Anafanya hivi vitendo. Wewe anaitwa nani? Ismaili. Ismaili Ibrahimu. Madam, naomba unoti hapo.
Ehe, rafiki mbaya yeye naye anaitwa Ismail Ibrahim. Rafiki mbaya atakufanya wewe uingie kwenye vitendo vya ulawiti. Tunaelewana eh? Nimesema rafiki mbaya atakufanya uingie kwenye vitendo. Hilo la kwanza, kujilinda kwa kuwa na marafiki wema. Tunaelewana? La pili, kujiepusha na vipindi vibaya katika TV. Vipindi gani huwa vibaya kwenye TV? Nyosha mkono. Ehe. Wasanii, zile movie za kisanii zile. Ehe. Miziki, ehe. Katuni mbaya mbaya, si ndivyo eh? Katuni zote ni mbaya. Katuni ehe, tunataka vipindi vya Kiislamu. Kwa hiyo kujiepusha na vipindi vya kwenye TV. Vingine vipindi gani mnavijua? Nyosha mkono. Tamthilia, kina Sultana sijui nani, tamthilia zote. Tamthilia zote ni mbaya. Sawa sawa. Kwa nini tunasema tamthilia? Naomba mnisikilize. Naomba mnisikilize watoto. Kwa nini tunasema tamthilia ni mbaya? Kwanza zinakupotezea muda. Unachelewa kulala, unaangalia matamthilia ambayo hayana faida na nani? Na wewe. Vipindi vya kuangalia ni TV zetu za pamoja na taarifa za na matukio ya habari, si ndivyo eh? Jamani, mnanielewa? Lakini jambo jingine ambalo ukilifanya litakulinda ni kuacha kucheza ovyo. Tukisema kucheza ovyo, wewe unaondoka nyumbani kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hujui swala, hujui nini, unaenda kucheza ovyo. Unaondoka unaenda mbali na nyumbani. Hata ukifanyiwa kitendo hicho ni vigumu kwa wazazi kufanyaje? Kwa hiyo msicheze mbali na majumbani mwenu, sawa sawa. Kama nyumbani ni hapa, cheza kwa jirani, sawa eh? Haya, jingine la kujilinda ambalo mnatakiwa mfanye ni kujiepusha kucheza na watu wa umri unaowazidi. Kwa mfano, wewe una miaka 7, unataka ucheze na kijana wa form 3, form 4, mnacheza nini? Mnacheza nini? Michezo gani huwa mnacheza nao? Mpira. Msiende kucheza mpira na vijana wa umri mkubwa. Mpira chezeni nyinyi wenyewe, sawa sawa. Wakati huo huo unakumbuka ile njia nyingine tumekupa ya kujilinda ambayo ni nini? Don't touch private part. Sawa sawa. Haya, naomba nimalizie kidogo kwa kutoa jambo moja, kutoa taarifa. Naombeni mtoe taarifa hivi vitendo vinapofanyika. Wewe unayeongea wewe, utoe taarifa. Na taarifa utatoa kwa nani? Nani wa kumpa taarifa? Ehe. Wa kwanza mama, si ndivyo eh? Wa pili, wa tatu mwalimu, si ndivyo eh? Wa nne polisi, wa tano kama upo madrasa unatoa taarifa kwa nani? Ukiwa shule unatoa taarifa kwa nani? Na ukirudi nyumbani unasema kwa nani? Kwa mama, kwa mzazi, si ndivyo eh? Ukikaa kimya, ukisema uongo, unapata nini? Naomba mtoe taarifa. Tunaelewana watoto wangu?
Hebu mtusaidie, marafiki wabaya wana madhara gani kwako wewe mtoto? Marafiki, ehe. Kama yapi? Simama tu useme.
Kama marafiki wanakuwenzako kuiba,
Kwa hiyo anasema marafiki wabaya anaowaona shuleni, nyumbani ama madrasa, wanakufundisha cha kwanza kuiba, kuiba pesa, kuiba chakula, kuiba, si ndio? Lakini anasema pia wengine wanatoroka kwenda mlimani, hawaendi shuleni. Anakufundisha kwamba msifike wapi? Shuleni. Tabia nyingine mbaya marafiki wanafundishana wabaya, kufanya ngono na ulawiti. Mwingine tabia mbaya zingine kusema uongo. Kwa mfano, kuna mtoto mmoja amemdanganya mzazi wake kapoteza kimbweta. Kimbweta ni nini? Mnadanganya, si ndio? Kwa hiyo baadaye niwaombe sana jamani, hawa marafiki unakuta unamuita steering, unamuita, mnamuita majina gani? Au nani? Nani? Hebu niambie. Master. Ehe, mwingine wanamuitaje? DJ. Hebu sema, sikusikii. Kwa hiyo naomba niseme hivi. Awi! Awi! Hivi rafiki akikwambia iba pesa nyumbani, unakuwa umetenda dhambi, hujatenda? Yeye amekwambia, wewe huwezi kuchanganya akili ya kwako, akili ya kuambiwa ukachanganya na ya kwako kwamba wizi ni kutenda dhambi, si ndio? Ulawiti ni kutenda dhambi na adhabu yake itakuwa motoni, si ndio? Kwa hiyo niwaombe sana, wewe unayetakiwa kumwabudu na kumwogopa ni nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio rafiki ambaye anakupotosha hatima yako ije kuwa motoni, si ndio watoto wazuri? Kwa hiyo tuwaombe sana, hatima ya maisha yako, hatima ya mafanikio yako, ima kwa jicho la dini ama kwenye masomo ya shuleni, yanategemea wewe mwenyewe ujitambue, ujisimamie na uweze kutimiza ndoto zako. Sawa watoto wazuri? Kingine ambacho utatakiwa kufanya kutokana na semina ya leo ni nini? Semina ya leo imekusaidia ukafanye kitu gani? Ima uipate pepo au utimize ndoto zako. Haraka haraka. Aha. Haya, anasema tufanye ibada sana, si ndio? Ehe. Hebu njoo, hili swali mimi nalipenda sana. Panda hapa ili wakusikie.
Unafanya kwa maslahi yako wewe mwenyewe ili akusaidie baadaye.
Kwamba chochote utakachotaka kukifanya, anasema unafanya kwa ajili ya maslahi yako ili uipate pepo ya Mwenyezi Mungu, ili uepuke kwenda motoni. Lakini maslahi mengine ulionayo kama mtoto kuweza kutimiza ndoto zako, si ndio? Haya, asante. Kwa hiyo mimi niseme watoto wazuri, hata mimi nilikuwa mtoto kama nyinyi. Mimi nilikwenda chekechea, nilikwenda darasa la kwanza, nilikwenda madrasa, nilikwenda wapi? Sina mimi nilikuwa mtoto. Sasa nani aje anaambie nini kilinisaidia mimi wakati wa utotoni kama nyinyi nikaepuka vishawishi vya watoto wenzangu wenye tabia mbaya hadi nikafanikiwa? Unadhani nini kilikuwa siri ya mafanikio yangu? Aha. Zungumza.
Elimu ya Kiislamu.
Ehe, fafanua. Elimu ya Kiislamu inakusaidiaje?
Takbir! Hapo hapo mimi napenda kuendeleza mada hii kidogo kuhusu swala la marafiki wabaya, swala la marafiki wabaya. Sawa? Ni lazima mtoto wa Kiislamu uchague rafiki mzuri, rafiki mzuri, utembee na rafiki mzuri, sawa? Na rafiki mzuri ambayo wewe unatakiwa Utembee naye ni yule ambaye anayekusisitiza katika masomo. Sawa? Anakusisitiza katika masomo, kushikamana na masomo, mnasoma pamoja, sawa? Lakini mnakuwa mnasikiliza wazazi. Ni rafiki ambaye anakushauri wewe uwe katika tabia njema. Ukiona rafiki anakwambia jambo lolote la tabia mbaya, epukana naye rafiki huyo. Hata kama atakwambia nenda kachukue pesa nyumbani, huyo rafiki mbaya, kwamba akachukue pesa nyumbani niletee, rafiki mbaya. Au rafiki akwambia twende huku tukaogelee, au kachukue hivi na hivi, au sema uongo huu, huyo rafiki wa kuepukana naye. Mnanisikiliza? Mnaelewa? Rafiki ambaye atakushauri ubaya wowote ule, kama kuiba pesa nyumbani, au kumfanyia kiburi mzazi, au kufanya vyovyote ambavyo ni vitendo vibaya, huyo rafiki wa kuepukana naye. Rafiki mzuri anayekupitia katika kheri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, anasema hivi, sikilizeni aya ya Mwenyezi Mungu. Siku ya Kiyama ni siku ambayo dhalim aliyedhulumu nafsi yake atauma kidole chake. Yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, anasema laiti kama mimi ningechukua njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nisingemfanya fulani kuwa ni rafiki yangu, fulani huyu amenipoteza katika haki. Kwa hiyo haya ni majuto ambayo atayasema yule ambaye alishikamana na rafiki mbaya siku ya Kiyama. Kwa hiyo rafiki mwema ndio rafiki wa kushika, na rafiki mzuri ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuyashika yale ambayo tunafundishwa madrasa na walimu zetu, tuyashike hayo tuweze kuyafanyia kazi.
Sasa naomba nimkaribishe madamu hapa atupe madhara ya ujumla unayoweza kuyapata kutokana na vitendo vya ulawiti. Tukumbuke moja ya madhara ni kwenda motoni, si ndio? Utachagua mwenyewe.
Watoto mpo? Haya, wote simameni, wote simameni.
Nyosha mkono kama una mkono wa kulia. Nyosha mkono kama una mkono wa kushoto. Nyosha mikono yote miwili kama una mikono miwili.
Waluka Kimasai, waluke Kimasai. Waluke Kimasai. Wamechoka, waluke kidogo.
Anaomba tuwe watulivu sasa. Awi! Tuendelee tusiendelee? Haya, tuwe watulivu sasa, tunaenda kuhitimisha semina yetu.
Watoto, sasa twende tukaangalie. Mnasikia eh? Tumejifunza nini maana ya ulawiti, sio? Tumeona watu ambao wanaweza kufanya vitendo vya ulawiti, si ndio? Tumeona mazingira ambayo watu wanaweza wakafanyia vitendo hivi, sio eh? Sasa twende tukaangalie madhara ama hasara ama matokeo mabaya yatokanayo na nini? Yatokanayo na nini? Tunaangalia nini sasa? Madhara ya nini? Cha kwanza, mnaoandika muandike madhara. Dhara la kwanza, ikitokea mtu amefanyiwa tendo la ulawiti, dhara la kwanza, utapata magonjwa yasiyotibika. Utapata nini? Ukifanyiwa kitendo cha ulawiti na mtu yoyote yule, ni ndugu yako, ni mtu wa karibu, ni jirani yako, ni mwalimu, ni yeyote, utapata magonjwa yasiyo kama ugonjwa gani?
Kama ukimwi, sawa eh? Magonjwa mengine yasiyotibika, utapata kansa. Utapata nini? Hayo magonjwa yasiyotibika, ukifanya vitendo vya ulawiti na ukakubali kufanyiwa, unaweza ukayapata na maisha yako yote, ukawa ni mgonjwa wa ukimwi na usipone daima. Mmesikia? Madhara mengine, ukifanya kitendo cha ulawiti alafu usitoe taarifa mpaka ukazoea kufanya hicho kitendo hicho cha ulawiti, wewe utakuwa ni shoga. Utakuwa nani? Hauwi tena mwanaume. Sema sisi ni wanaume. Hauwi tena mwanaume. Wanakuita nani? Wanakuona umekaa kama msichana, kumbe ni mwanaume. Lakini wewe kuwa nani? Mwanaume. Hatuwezi tukae tukasema tunaenda kwenye harusi yako umefunga ndoa, hatuwezi kusikia. Hauwezi tena ukaitwa baba mwenye nyumba, hauwezi tena kuitwa baba, hautakuwa tena shehe wewe, hauwezi tena kuwa ustazi wewe. Utakuwa nani? Hayo ni madhara ya kufanyiwa vitendo vya ulawiti. Kwa hiyo tukatae. Madhara mengine ya vitendo vya ulawiti, ikiwa utafanyiwa na usitoe taarifa mpaka ukazoea, wewe Muislamu ukitokea ukafa hivyo hivyo bila kutubu, unaenda wapi? Unaenda wapi? Kama umefanya ukaendelea kufanya, utalaniwa na Allah. Unaenda wapi? Kama umefanyiwa na usitoe taarifa, unaenda wapi? Madhara mengine, mnaona leo eti kuna mainjinia, si ndio? Wamejenga huu msikiti ukawa hivi na gorofa na feni na taa na kila kitu eh? Shoga hawezi kuwa injinia. Shoga hawezi kuwa nani? Leo mnaona mababa zenu wana magari, wana mapikipiki, si ndio? Wakiingia nasema nani anaongea? Mmeswali. Ukiwa shoga huwezi kuwa na watoto, huwezi kuwa baba, wote tutakuwa maskini. Nani anapenda kuwa maskini? Nani hapendi kuwa na gari? Nani hapendi kuwa na nyumba? Nani hapendi kuwa daktari? Nani hapendi kuwa injinia? Nani hapendi kufanya kazi benki? Nani hapendi kuwa waziri wa kila kitu? Nani hapendi kuwa rais wa nchi? Kuna rais shoga? Kuna waziri shoga? Kwa hiyo mkiwa mashoga mkakubali ushoga uendelee, hamtopata nafasi yoyote ile, kwa sababu Allah amesema yule mtawala ni yule ambaye anamridhia nani? Sawa eh? Lakini mkikubali vitendo vikaendelea vya ulawiti hivi mpaka tukafikia huko, jamii nzima itakuwa na kuona wewe haufai, hata wazazi wako watakulaani. Wazazi wakikulaani, naenda wapi? Kwa hiyo tusikubali, kwa sababu ushoga una madhara mengi. Na ikitokea kukawa na ushoga, si ndio eh? Nyie mkawa wakubwa wakubwa, sisi tutakuwa tumeshakuwa wazee, si ndio? Kutakuwa hamna tena familia ya baba na mama na watoto, watakuwa tena hiyo familia nini? Haipo. Kutakuwa kuna mapolisi, hakuna mahospitali, hakuna sijui vyombo vya usalama, hakuna mashule, hakuna misikiti, kwa sababu wote ni waovu. Mmeona eh? Kwa hiyo tukatae haya matendo machafu, kwa sababu mwisho wa siku tutakosa mazuri yote ya dunia hii. Natamani baadaye kusiwe na watoto wengine tena, baadaye nyie kuwa mmeshakuwa watoto. Natamani baadaye mkiugua msipate sehemu ya kwenda kutibiwa kama mmekuwa wagonjwa. Natamani baadaye mkishakuwa wakubwa misikiti isiwepo ya kuabudia. Kwa hiyo tukatae haya masuala machafu, kwa sababu madhara yake ni makubwa sana. Lakini tukikubali vitendo vikaendelea hivi, mvua haziwezi kunyesha. Tutawakiwa jua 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 tu. Tutakuwa tuna njaa, tuna njaa, hakuna chakula. Kutakuwa kuna magonjwa mengi na hakuna dawa. Kutakuwa kuna matatizo mengi mengi, hakuna kutusaidia, kwa sababu wote tunafanya nini? Tunapata adhabu za nani? Mmeelewa sasa eh? Madhara ya vitendo vya ulawiti vikienea duniani, sio? Hasa kwa kina nani? Kwa Waislamu. Hasa kwa kina nani? Mmeelewa watoto wazuri? Madhara mmeyasikia? Nani anitajie dhara moja tu alolielewa vizuri?
Pata magonjwa yasiyotibika.
Amesema kupata magonjwa yasiyotibika. Mwingine?
Unakuwa shoga,
Unakuwa shoga, safi kabisa. Mwingine? Unaenda motoni. Mwingine? Hautatimiza ndoto zako, safi kabisa.
unakuwa na tabia mbaya.
Mbaya. Ehe. Utakosa watoto, safi kabisa. Utakosa familia.
Hebu rudia, umesema wewe, rudia.
Ehe. Kupata adhabu kali za Allah. Kama adhabu gani za duniani hizo nimezisema? Kwa magonjwa yasiyo na tiba, safi. Eh? Ustawi wa jamii.
Jamii itakuchukia.
Jamii itakuchukia, watakuwa sema hilo, hilo, hilo. Ehe. Utaingia motoni.
Anasema kuongeza umaskini
Kutakuwa masikini kwa sababu hakuna mshoga ambaye anafanya kazi za maana. Ehe. Tutapata laana za Allah, jua itakuwa kali, tutapata njaa. Ehe. Tutalaaniwa na wazazi tukifanya vitendo vya ulawiti. Mmesikia eh?
au wana
Tutakosa mvua. Tutakuwa na ukame.
Ukosefu wa maji.
Tutakosa maji. Eh? Hautoitwa baba. Hautoitwa nani? Hautoitwa baba.
huyu hapa, simama.
Ehe.
Tutakosa msikiti.
Tutakosa misikiti, hakuna shehe shoga.
Haya, simama kule wewe,
Tutakosa watoto. Ehe.
wazuri kama wewe.
Hautapata mtu? Hautapata mtu wa kukusaidia. Tutapata dhambi. Ehe, kule
Hatutopata haki zetu za
hatutapata haki zetu za msingi kama kutibiwa, kupata elimu.
Wala kujibu, ajibu.
Tutadharaulika.
Tadharaulika.
Ehe.
Uislamu utashuka.
Uislamu utashuka. Hatutopata mashehe kabisa. Toka tunatembea sehemu zote za siri zote ziko nje. Hakuna kuambia hii ni dhambi, sio dhambi. Ehe. Tutakosa madaktari kule nyuma. Ehe. Tutakosa maadili. Kwa hiyo yote niliyoyasema, mashallah wote mmeyaelewa. Kwa hiyo kama madhara hayo mmeyasikia, tukatae nini sasa? Tukatae nini? Sisi ni wakina nani? Sisi ni wakina nani? Tutabaki kuwa wakina nani? Tumeumbwa wakina nani sisi? Katu tusikubali kuwa wakina nani? Mashallah, mashallah.
Haya, namkaribisha sasa shehe naye atupe nasaha zake za mwisho, alafu nitamleta madam, alafu nitamalizia mimi. Kwa leo tutakuwa tumemaliza.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watoto wa Kiislamu, madhara ya ulawiti, tunaondoa heshima kwa wazazi wetu, tunawavunjia heshima wazazi wetu. Yani endapo kama watoto wa Kiislamu watajishughulisha na masuala ya ulawiti, wanavunja heshima kwa wazazi wao, lakini si kwa wazazi wao, wanavunja heshima kwa jamii yao, lakini si kwa jamii yao tu, wanavunja heshima kwa mtume wao Muhammadin sallallahu, lakini vile vile wanamkasirisha nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kama jamii ya watoto wa Kiislamu wanatakiwa kujihifadhi na kujilinda na mambo hayo, kwa sababu ni mambo mabaya sana. Tumetangulia kusema huko nyuma kwamba watu waliangamizwa, chini kukawa juu, juu kukawa chini, kwa sababu ya madhambi hayo na makosa hayo. Sawa? Yamezungumzwa mengi, tuyashike, tuyakatae mabaya, tuyakatae, tuyapige vita sana ulawiti. Tupige vita nini? Ulawiti. Sawa? Sema hivi, sitaki kuwa shoga. Sitaki kuwa shoga. Sitaki kuwa shoga. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mimi naomba nianzie hapo shehe wetu alipoishia. Mimi ni mwanamme. Hebu sema mimi ni mwanamme. Sitaki kuwa shoga. Mimi ni mwanamme. Sitaki kuwa shoga. Mimi ni mwanamme. Sitaki kuwa shoga. Sitaki ulawiti. Sitaki ulawiti. Naam, watoto wangu, hebu nimalizie na mimi kwa kuwapa machache. Sawa sawa eh? Tumeongea mengi, mmenufaika nayo, si ndivyo eh? Naomba hebu kila mtu atulie, nataka kusema jambo zito. Hebu kila mtu atulie, kaeni chini, mliopiga magoti kaa chini. Jamani, tulioyaeleza hapa, wewe atakayeongea Mungu anamuona. Naomba niseme jambo zito. Jamani, tumeyaeleza yote haya. Je, kuna ambaye ameshafanyiwa vitu vya hivi? Na kuna ambaye anafanya? Tunaomba, najua hamwezi kusema mimi. Sisi tutaendelea kuwepo hapa, sawa eh? Baada ya semina kuisha, hapa ni nyumba ya Allah. Na nyumba ya Allah ni sehemu pekee ambayo yeyote mwenye mazito tunataraji kwenye nyumba ya Allah ndio pa kwenda kufanyaje? Kuyatua. Tunaelewana eh? Naomba watoto zetu, sisi mama zenu tutabaki hapa. Njooni mtupe taarifa baada ya hili kongamano, sawa eh? Tupo kuwasaidia. Usione vibaya kwamba ulifanyiwa. Utakapotuambia tutakuonyesha ndiye njia sahihi ya kufanyaje? Ya kupita. Sawa sawa eh? Na kama una ndugu yako, sio wewe, ambaye ana hivi vitendo, njoo utuambie, sawa eh? Tutaendelea kuwepo mpaka saa 8 tukipokea taarifa kutoka kwenu, sawa eh? Haya, hilo jambo kubwa. Sasa kutokana na semina yetu, maazimio yetu ni kama yafuatavyo. Naomba msikilize, ni jambo zito. Kwanza tunakubaliana nini? Hebu nyoosha mkono hapo ulipo, kila mtu anyooshe mkono. La kwanza, tunakubaliana kutoa taarifa. Kufanyaje? Sema mimi ninakubali na kuahidi nitatoa taarifa ya vitendo vyovyote vitakavyofanyika kwangu au kwa yeyote ili niweze kupata msaada. Shusheni mikono. Mmeahidi mbele ya nani? Tupo kwenye nyumba ya nani? Kwa hiyo tutoe taarifa. Ukiona hata viashiria, sawa? Ukiona hata viashiria, umeona mtu kakushikashika, toa taarifa. Umeona mtu anakuonyesha kwenye simu, njoo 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 tuone, toa taarifa. Umeona nyumbani kaka amekwambia sijui muone huyu anafanya hivi, toa taarifa. Usinyamaze kimya mwanangu, sawa eh? Utoe taarifa kwa viashiria ukiona kwamba hivi viashiria sio vizuri. Kama tulivyokwisha kusema, mtu amekushika private part ni kiashiria ambacho sio sawa eh, sio kizuri, si ndivyo watoto wangu eh? Toa taarifa. Ya pili, Naomba mnisikilize. Tunajilinda, hebu tuseme kwa pamoja. Tunajilinda. Tunajilinda dhidi ya watu wanaotufanyia vitendo viovu. Tunajilindaje? Moja, kuepuka marafiki. Pili, Shehe amesema hapa kuepuka zawadi. Usikubali mtu yoyote usiyemfahamu na unayemfahamu akikupa zawadi katika mazingira ambayo sio mazuri. Amekuja anko, si atoe zawadi watu wote wanaona. Kwa nini akakupea zawadi chumbani? Kwa hiyo kama ni zawadi itolewe, watoto wote wapewe, sawa eh? Shuleni umetembea umekuta mtu anakwambia njoo chukue biskuti, usikubali. Tunasema usikubali nini? Hebu sema usikubali nini? Kutoka kwa nani? Lakini kingine, muache kuombaomba, kwa sababu unapoombaomba utapewa vizawadi ambavyo vitakuletea nini? Tumesema hizi zawadi za kula kula unaweza ukapewa nini? Ukapewa madawa ya kulevya. Ukishapewa madawa kulevya ukalala, ukiamka unajikuta umefanyiwa. Sasa unatakiwa ujilinde. Unajilindaje? Unakataa zawadi za ovyo ovyo. Nani akipewa zawadi ya ovyo ovyo anakubali hapa? Nani akipewa zawadi na asiyemjua anakubali? Hakuna kupewa zawadi na watu usio wajua. Nyingine, mna wadogo zenu nyumbani, si ndivyo eh? Twende tukawalinde. We unayefanya fujo wewe. Tukawalinde kina nani? Ehe, kwa kuambia haya tulioambia hapa. Usikubali mtu akuguse hapa, usikubali mtu akuguse hapa, kuanzia kwenye kitovu na magoti. Sawa sawa. Don't touch what? Don't touch nini? These are my private part. Private part. These are my private part. No one should touch. See me. No one should touch me. Sawa eh? Nobody should see you. Nobody should touch you. Sawa eh? Usiruhusu mtu akushike wala afanyaje? Akuone. Namba nyingine, tuache kuangalia miziki na mambo maovu ya kwenye nini? Ya kwenye nini? Mtapata nini? Madhambi. Mwisho kabisa, naomba mnisikilize wewe.
Awi! Takbir!
Mwisho kabisa, mama zenu ndio kila kitu, na baba zenu ndio kila kitu. Msiwaogope, sawa eh? Msiwaogope baba zenu na mama zenu. Wao ndio watu pekee wanaweza wakafanyaje? Wakawalinda, sawa eh? Vunjeni ukimya, toeni taarifa, sawa eh? Semeni tunavunja ukimya, tutatoa taarifa. Tunavunja ukimya, tutatoa taarifa. Wewe mbona usemi? Tunavunja ukimya, tutatoa taarifa. Sisi ni wanaume. Kwa sauti nzito kabisa, sisi ni wanaume. Hatutaki ushoga. Sisi ni jamii ya Kiislamu. Tumekataa ushoga. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi.
Naomba mimi nimalizie kwa kusema hivi. Tutaimba huo wimbo wote kwa pamoja. Pisha pisha, ulawiti hatutaki. Twende.
Pisha pisha.
Ehe. Tena.
Hatutaki mara mbili, mara ya pili ushoga hatutaki. Haya, pisha pisha. Nitahesabu. 1, 2, 3, twende. Tena. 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 Haya. Haya, naomba tukae kwa utulivu ili shehe sasa atuongoze kwa dua ya kufunga.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana dhulman kathira fa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ij'alna ma nasha'u muwafiqan lima tasha' كي لا يصل ما نشاء مخالفا لما تشاء، وما نحن حتى نشاء خلاف الله ما يشاء، ولو جاهد العبد وشاء ما كان إلا ما تشاء، فتثبنا فيما تشاء وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. Ya Allah, tunakuomba waja wako madhaifu, waja wako mafakiri, tuko mbele yako, tumenyenyua mikono yetu ya Allah katika nyumba yako tukufu ya Allah. Tunakuomba haya ya Allah, tukiwa wanyonge na madhalili ya Allah. Dunia ya sasa imechafuka ya Allah, na sisi waja wako tuko mbele yako ya Allah. Tunakuomba tuhifadhi nchi yetu ya Allah, tunakuomba uhifadhi watoto wetu ya Allah. Wako watu wabaya ya Allah, wanataka kuharibu jamii yetu ya Allah, wanataka kututoa katika wanadamu ya Allah. Tunakuomba ya Allah, utupe nguvu ya kupambana nao ya Allah, kwani sisi hatuna uwezo ya Allah. Uwezo ni wako ya Allah, uliyeumba mbingu na ardhi ya Allah, na vyote hivi ni vyako ya Allah. Tunakuomba utunusuru sisi na familia zetu, sisi na watoto wetu na jamii yote kwa ujumla. Utupe amani katika nchi yetu, tupe amani katika dunia yetu, tuishi kwa wema na amani. Haya yote uyaondoe ya Allah. Ya Allah, wewe uliwaangamiza waliopita kabla yetu kwa vitendo hivi ya Allah. Sisi hatutaki kuangamia ya Allah. Tunakuomba ya Allah utunusuru ya Allah, nusuru vizazi vyetu ya Allah. Hawa watoto wetu ya Allah wako mbele yako ya Allah, unawaona ya Allah, wanusuru hawa ya Allah, na watoto wote wa Kitanzania ya Allah, na watoto wote wa Kiafrika ya Allah, na watoto wote wa kidunia ya Allah. Ya Allah, hatuna uwezo wa kupambana na hawa ya Allah. Tunakuomba ya Allah, tunakuomba ya Allah, tunakuomba ya Allah, tuhifadhi tunusuru ya Allah, tuhifadhi tunusuru ya Allah, ya Allah tuhifadhi ya Allah, tuhifadhi ya Allah, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya salamu sallimna wal muslimin, ya salamu sallimna wal muslimin, ya latif lutuf bina fima jarat bihi al maqadir, wa hawwin alayna kull asir, fa inna taysir al asir alayka yasir, برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Shukrani.